Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Katika haya yanayoendelea kwa wakati huu ambayo Mheshimiwa Waziri ameelezea, kuna hatua za muda wa sasa ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza zichukuliwe ili kuweza kukabiliana na kupanda kwa bei za bidhaa na kupanda kwa maisha. Na nifafanue vizuri hii, na leo hii tuko na sekta binafsi watatuambia wanachoshuhudia kule sokoni. Watanzania wote, wakati nasisitiza hichi tunachoenda kuchukua, hizi ni hatua tu za kupoza, hizi ni hatua za kukabiliana. Tukisema tunataka tuchukue hatua za kumaliza tatizo ambalo si la hapa kwetu, tunaweza tukaumaliza uchumi wetu, alafu tukaingia kwenye tatizo ambalo ni la hatari zaidi. Tunamalizaje uchumi wetu? Leo hii kwa mfano tukasema tu gharama zote zinazotokana na kubadilika kwa matatizo ya kiuchumi duniani kote, tukasema zibebwe na Watanzania, maana yake shughuli zingine zote zitasimama. Hiyo ndo itakuwa tafasiri yake. Zitasimamaje? Moja, ukitaka tu kwamba potelea mbali huko bei hata zipande vipi, lakini yule anayeleta bidhaa hapa lazima auze kwa bei iliyokuwepo mwaka 2012 kabla ya matatizo. Maana yake hizo shughuli zote zitasimama. Shughuli hizo zote zikisimama, maana yake ndo tunaingia kwenye crisis ya kutengeneza uhaba. Siku tukitengeneza uhaba kwenye bidhaa, tutakuwa tuna tatizo kubwa sana. Hii ni kitu kizuri sana Watanzania lazima wakielewe kwamba hizi bidhaa zote hizi tunazosema zimepanda, kule zinakochukuliwa zimenunuliwa. Yaani hii ni tofauti na maji ya mto mkubwa wa kwetu kule tuliozoea ambako hayakatiki mwaka mzima. Kwa hiyo wewe jitihada unayotakiwa kufanya ni kwenda kuyachota tu. Hizi ni bidhaa ambazo zinanunuliwa. Zote hizi tunazozitaja ni bidhaa ambazo zinanunuliwa, alafu ni bidhaa ambazo zinasafirishwa. Kwa hiyo jitihada tunazofanya ni za kupunguza makali. Madhara yatakuwepo kwa sababu ni jambo la dunia nzima, madhara yatakuwepo. Sasa tukisema tusione kabisa yale madhara, tutatengeneza madhara mengine ndani ya nchi. Jambo la kwanza ambalo baya tunatakiwa tulikwepe mara zote ni kutengeneza uhaba. Tusiruhusu kutengeneza uhaba. Kama ile tulioona ile ya bodaboda nchi moja hivi, bodaboda zinakimbizana na lori, na huku wanashangilia wakidhani ndio sasa wamepata bidhaa. Walipofika hatua fulani, yule mwenye lori kapaki, wao wakidhani amepaki ili awapatie mafuta, akawaambia jamani, na mimi niko nahangaika kuangalia wapi naweza kupata mafuta, huku wameshamaliza yale waliotumia kumkimbiza kumfuata. Tusiruhusu uhaba. Hilo la kwanza. Tusiruhusu uhaba. Tutajizuiaje kutokuruhusu uhaba? Ni tatizo limeshakuja, tutafute namna ya kupunguza makali, njia za kukabiliana nazo, lakini lazima ukweli ule tukubali kwamba ni janga la dunia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hatua ya kwanza ambayo niliona niseme na Watanzania wote tu tuelewe kwamba yakitokea majanga maisha yanabadilika, hayawi yale yale. Waulizeni wazee wetu ambapo ilitokea tofauti hapa na Idi Amin, maisha yalibadilika. Tatizo lolote likitokea, janga likitokea, kuna aina ya maisha yanabadilika. Kwa hiyo hii isitufanye tukatoka kwenye reli, isitufanye tukatoka kwenye uelekeo. Tukitoka kwenye uelekeo tutatengeneza tatizo lingine la ndani ya nchi yetu. Na wengine walikuwa wanauliza, sasa mbona mafuta yaliyopanda yale yanayoletwa kutoka Malaysia ama yanayoletwa kutoka nje ya nchi, sasa mbona na ya alizeti yamepanda? Ndio tunachosema. Moja, ulitokea ukame wa ndani ya nchi ya kwetu, uzalishaji ambao unafanyika majira yale yakatofautiana, lakini tukarecover kidogo. Lakini ukishatokea uhaba, kwa sababu mafuta ya ndani kama takwimu tulizopewa ni asilimia ndogo ukilinganisha na uhitaji wote wa nchi nzima. Kwa hiyo yale yaliyo mengi yakija yana bei ya juu, haya mengine yaliyo machache hayawezi yakabaki kwenye bei ile ile kwa sababu ya uchache wake.
Kwa hiyo bei inatawaliwa na yale yaliyo mengi yanayotumika na wengi, kwa sababu yakibaki na bei ile ile utayapata wapi? Kwa hiyo hicho ndicho kinachojitokeza, hicho ndicho kinachojitokeza katika eneo hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.